Waswahili wanakuambia tembea ujionee, dunia ina mengi, lakini kitu poa sana ambacho unatakiwa kifahamu ni kwamba usikate tamaa katika maisha yako, na kila mtu amebarikiwa talanta yake na Mwenyezi Mungu. Leo nimekutana na mmoja kati ya jamaa ambaye naweza nikasema ana mkono wa ajabu, mkono wa hatari. Anajiita Jako, Jako Art. Eh bana, just imagine anamchora Fred Vunjabei the way alivyo. Tunaweza tukachukulia poa sana, lakini inawezekana kuna mengi sana ambayo unaweza kuyafahamu kupitia yeye. Bro, mambo vipi mzee?
Yes. Safi ndugu yangu.
Shwari.
Shwari.
Mishe vipi?
Safi ndugu yangu.
Naona unamshusha Vunjabei hapo.
Vunja Bei.
Ana taarifa lakini kama huku kuna watu wanamshusha.
Vunja Bei taarifa bado hana, ila tukishamshusha taarifa atazipata.
Imekuwaje mpaka umeanza kumchora Fred?
Nimewaza kumchora Fred kwa sababu ni mtu ambaye anatuinfluence sana vijana katika swala zima la upambanaji.
Yeah.
Ni kijana mwenzetu lakini ni mpambanaji, kwa hiyo anatuinfluence sana vijana wenzie, afu ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia.
Okay.
Kwa watu kama hao waga tunawapaga vipaumbele sana.
Hii picha size gani?
Hii picha saizi ni imezidi, saizi imezidi, ni kubwa.
Naona ni picha kubwa kubwa sana.
Maana hata kwenye A1 imezidi.
Okay.
Hata kwenye A1 imezidi, ni kubwa.
Inawezekana kabla hujawaza kumchora Fred kuna wazo ambalo lilikuwa inakujia, nichore picha fulani, nichore picha fulani, lakini ikaja ukawaza ngoja nimchore Fred. Ilikuwaje mpaka ukawaza kumchora Fred?
Niliwaza kumchora Fred kutokana kulikuwa kuna kipindi fulani kile kipindi cha nani kile cha mwanamke mwenye nguvu ile. Ehe, yeye nilimuona pale anatoa zawadi katika kile kipindi. Yaani ni mtu fulani ambaye kwanza ni ana moyo, umeona? Ana moyo kusaidia na ni mtu ambaye anakuza sana vipaji.
Yeah.
Katika swala zima la vipaji na katika swala zima la sanaa na burudani, ni mtu ambaye yupo katika mstari wa mbele sana Fred.
Yeah.
Yupo mstari wa mbele sana, ndio kitu ambacho kilinani sana.
Kwa siku ulikuwa unaangalia zile jamaa anavyotoa zawadi yani.
Anapotoa zawadi ni mtu ambaye yani ana moyo sana. Ana moyo. Kwa watu kama hawa ni wachache sana.
Hii picha kama hii inachukua muda gani kuichora?
Hii picha kama hii huwa inachukua muda mrefu kwa sababu huwa tunachora, kwa sababu ukizingatia na mtu mwenyewe jinsi alivyo na wadhifa wake. Kwa hiyo unachora, huwaga tunachora taratibu sana.
Yeah.
Zingine inaweza ikachukua hata wiki 3 hata wiki 4. Yani huwaga hatuna papara sana katika kuchora picha kama hizi kwa kuwa hajakupa oda.
Yeah.
Kwa kama hajakupa oda unatakiwa uchore ufikie vile viwango, iwe na quality nzuri, yani iwe katika viwango vizuri.
Naona hapa yani kama imepigwa picha ngozi ya Fred hapa.
Lakini angekuwa amekupa oda, it means kwamba ungekimbizana na ule muda ambao amekupa.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa unaendelea na shughuli zako zingine, unachora kidogo. Kwa mfano kama leo nataka nichore suti tu hapa.
Bana.
Nataka nichore tu suti eneo hili hapa, basi naiweka tena ndani na shughuli zangu zingine.
Yeah. Nje ya Fred ushawahi kumchora mtu mwingine?
Nje ya Fred kuna wasanii pia niliwachora. Nilimchora Nandy pia naye nilimchora. Picha zao nazo ndani, Harmonize pia nilimchora. Kuna mwingine Nipsey Hussle, msanii wa Marekani, mwana hip hop.
Yeah.
Naye pia nilimchora. Ngoja chap chap nichukue picha ya Nip hapa. Watu waione, wapenzi wa burudani waione chap chap.
Yeah. Bana, so amazing. Kuna watu wana talent I say. Huyu ni mmoja kati ya vijana mjasiriamali ambaye ameamua kuifanya talanta yake kwa kitu ambacho kitamuingizia pesa, kitu ambacho kitamfanya aweze kuimarika siku hadi siku. Bana, Nipsey Hussle huyu.
Nipsey Hussle.
Bana.
Nipsey Hussle.
Picha yenye uhalisia kabisa. Ili kuchukua muda gani kuichora?
Hii picha ilinichukua, ilikuwa ni siku sita.
Siku 6 ikakamilika.
Siku sita tu. Maana hicho kipindi nilikuwa nina moto sana, nilikuwa nachora afu naiacha, nachora kidogo naacha. Maana unapokuwa unachora naiacha, unazidi kujua yale makosa, nimekosea hapa, nirekebishe hapa.
Yeah.
Yaani ukichora unaiacha.
Yeah.
Ukiangalia kama unajua hapa nimekosea, unarekebisha. Lakini ukichora faster faster, makosa unakuwa huyaoni.
Yeah.
Lakini ukichora taratibu utaona makosa yote.
Bana.
Ofisi ndo nipo katika mikakati ya kufungua ofisi.
Lakini sasa hivi ni ghetto.
Sasa nipo ghetto, lakini mikakati ya kufungua ofisi ninayo na muda si mrefu nitakuwa katika ofisi yangu.
Ipo ya. Bana, hongera sana.
Masuala ya arts haya.
Hiyo umesomea au ilikuwaje?
Hii arts ni kipaji tu, mimi sikusomea masuala ya arts, ila tu nilipokuwa nasoma nachora pia.
Yeah.
Nasoma nachora, hivyo hicho kitu nikawa nimekuwa nacho.
Yeah.
Maana tunasema wachoraji ni watu ambao tulikataa kutupa penseli zetu kutoka utotoni, yani si waga bado tunashika penseli mpaka leo.
Yeah.
Tunachora. Ndio sifa mchoraji yani.
Yeah.
Watu wanatupa penseli wakishamaliza vidudu, sisi hapa tuwaga tunaendelea nazo. Ndio sifa ya wachoraji yani.
Yes.
Diamond si Kigoma.
Jako wa Mbeya, wa Mbeya, wa Mbeya, Mbeya, Mbeya.
Jako Mbeya. Aise, Mbeya mmebarikiwa, mna vipaji sio poa.
Mbeya, Mbeya huko.
Eh bana.
Watu wa Mbeya.
Du, sasa challenge kubwa ambazo mnazipitia hasa kwenye issue kama kwa mfano kama hiyo ukishaichora ina maana Vunja Bei anainunua ama inakuwaje?
Yes. Picha kama hizi tukishazichora, Vunja Bei, Vunja Bei hata mtu ambaye tumemchora huwa tukimpelekea picha hatuendi pale kwa mantiki kwamba anunue.
Au mtu yote ambaye mmemchora. Yeah. Yeah.
Tunampelekea, tukimpelekea picha yeye atakavyoguswa na moyo wake, mwingine ataguswa akutangaze, mwingine ataguswa akusaidie, mwingine ataguswa kuwezeshe, mwingine ataguswa kutafutia wafadhili.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unapompeleka picha pale hatuendi kwa ile mantiki kwamba hii picha nakuuzia bei kadhaa.
Yeah. Nakuuzia bei kadhaa ya.
Hapana, unafika pale unampa picha yake, ukimpa picha yake, yani yeye kama yeye sasa anajua.
Yeah.
Anajua kwamba huyu ni msanii na akatumia gharama nyingi kuchora hii picha, akatumia rangi, kwa hiyo atakavyoguswa.
Yeah. Yeah.
Basi ukafuata pale pesa, ukajua atakupa pesa, kumbe akakuunganisha na watu wadau wa sanaa ambao atakupa pesa zaidi ile ambayo ulikuwa unaifikiria kuipata kwake.
Ambao watakupa pesa na yeah. Yeah.
Ndugu yangu.
Eh bana, huyu mkinga kweli, akisikia mambo ataikubali, ataipokea.
Mkinga, Mkinga mchawi.
Eh bana Fred, hii nafasi ni yako bana. Huyu jamaa anakufanyia maajabu huku bana, sio poa.
Freddy.
Ambapo labda kupitia una account labda Instagram, ambapo Instagram watumia jina gani?
Yeah. Natumia jina la Jacob Meshack 03.
Jacob Meshack 03. Labda na mtu akihitaji kukupata mawasiliano yako.
03 Jacob Meshack. Namba zangu mimi ni 07 18 77 33 30.
Yeah.
Hizo ndo namba zangu, hata WhatsApp pia zinapatikana hiyo.
30 mwisho. Sasa mbona umetukazia, tutuoneshe basi. Nandy si umesema umemchora?
Nandy msijali, msijali.
Tupe bana African Princess bana.
Nandy yupo.
Tupe.
Nandy yupo.
Yeah.
Nandy, Harmonize wote wapo.
Eh bana, tupe kati ya tupe African Princess na Harmonize itakuwa poa zaidi. Eh bana, watu wamebarikiwa vipaji bana, sio poa.
Yani zitoe zote.
Du.
Hii hapa hii.
Eh bana, wow. Ah. I say.
Kuna huyu hapa African Princess.
Nandera. Mfinange sei kitu hii sio poa.
Alafu na kuna baba yao sasa huyu.
Eh bana. Ah. Do I say?
Kuna huyu hapa huyu. Huyu Konde Boy, japo kimvua kinanyesha lakini Konde Boy ataonekana tu.
Yeah. So blessing I say. Du.
Konde Boy.
I say hongera sana mzee wangu.
Nashukuru ndugu yangu.
Du, I say. I say ndugu Mtanzania huyu I say anafanya vitu amazing. Inabidi kuna muda tufikie hatua tuweze kusupport juhudi za nyumbani, na huu ndio uhalisia wa maisha halisi ya mtu mweusi ama Mwafrika. Maisha yatazidi kusonga na harakati itazidi kuzisupport kwa namna kama hii. I say bro, hongera sana I say.
Nashukuru sana.
Umetisha sana I say.
Nashukuru sana.
E bana, kama ambavyo mmeweza kuona, hizi ni moja kati ya kazi ambazo wanazifanya ndugu yetu Jako Art ambaye anapatikana hapa jijini Dar es Salaam. Kwa namba hizo ambazo zinapita hapo chini ndizo namba zake ambazo unaweza ukamcheki ukazipata. Ukiona kazi sio kesi, wasiliana naye, atakufanyia wepesi wa kazi yako. Umeona art kama hizi zote anazifanya yeye. Kwa hiyo kuna muda inabidi ufikie vijana tuweze kusapotiana kwa namna moja ama namna nyingine. Una cha kumalizia mzee wangu?
Mimi nashukuru sana, kikubwa tu kazi kama zinavyoonekana hapo. Nashukuru sana.
Pamoja sana mzee wetu.